Na tukiachana na hayo ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome hii leo amezindua mchakato wa kuchagua sare mpya za maafisa wa polisi wa kawaida ambazo zitafanana na zile za zamani zilizotumika kabla kubadilishwa mwaka 2018. Maafisa wa polisi na wananchi kutoka maeneo yote humu nchini wanatarajiwa kuhusishwa katika uamuzi kuhusu sare hiyo, kama anavyotueleza Hassan Mugambi.
Kwenye ukumbi huu katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa upelelezi jijini, wananchi pamoja na maafisa wa polisi waliowakilisha vituo vyote eneo la Nairobi walifika kujionea sare mpya za polisi. Mbele yao maafisa waliotoka makao makuu ya polisi wakiwasilisha sare hizo zilizowavutia waliohudhuria kutangamana nazo kwa karibu.
Presented made up uniforms to the officers, and they have voted through acclamation of what they want.
Sare hii ikifanana na ile ya zamani iliyotumika kabla ya kubadilishwa mwaka 2018. Tofauti yake hata hivyo ni kuwa sasa maafisa wa kiume na wa kike watakuwa na sare moja. Sare hii pia itakuwa na jina la afisa wa polisi wakati wote, jambo ambalo huenda likakabiliana na tatizo la maafisa watundu kuficha majina yao waliponuia kuvunja sheria hapo awali.
They're overwhelmed and very happy because they feel part of that process, That a uniform presented to them, we gave them free time to choose freely without interference.
Mbali na kuwa na bendera ya Kenya kwenye mkono wa kulia, sare hii pia itakuwa na nembo ya polisi kwenye mkono wa kushoto, maafisa wa polisi wakitarajiwa kuwa na moja yenye mkono mrefu na nyingine yenye mkono mfupi, pamoja na fulana ya juu na kabuti za kuwalinda kutokana na baridi. Kamati hii imeratibiwa kuzuru maeneo yote ya nchi katika siku 7 zijazo, huku wakuu wa polisi wakishauriwa kuwaalika maafisa pamoja na raia watakaohusika katika kuidhinisha sare hii. Iwapo kura ya Nairobi itajirejelea katika maeneo mengine ambapo kamati hii inatarajiwa kufika, basi huenda sare hii ya polisi ikaambuliwa hivi karibuni, kwani tayari imezua mihemko miongoni mwa maafisa wa usalama. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.